Mambo sita muhimu kwako ili ukamilike. Mambo sita muhimu kwako au kwa Mkristo ili akamilike au ili ukamilike. 6 factors. Sita. Nisipomaliza mengine nitakutajia tu. Sita. Labda nikutajie alafu uandike tutakapo enda, najua tutamaliza. Naweza nikasema mawili tu matatu, mengine nitaendelea nayo jioni. Jambo la kwanza ni utakatifu. La pili, kuomba. Ijumaa tuligusia gusia. La tatu, imani, tuligusia gusia. Leo nilikuwa nakuja kuongeza nyama zaidi. Tano, nguvu ya Mungu. Nguvu ya Mungu. Sita, ibada. Haya mambo yakijaa kwenye nafsi yako, basi uko vizuri. Amen. Amen. Nirudie tena, unajua wengine. Moja, utakatifu. Mbili, kuomba au maombi. Tatu, imani. Oh. Nne, kuna moja niruka. Nne, utumishi au kutumika. Tano, nguvu ya Mungu. Uwe na Roho Mtakatifu, uwe na nguvu ya Mungu. Sita, uwe mtu wa ibada. Ukiwa nayo haya uko vizuri. Amen. Ukiwa nayo haya uko vizuri, mtu wa Mungu kabisa. Haya yajae kwenye moyo wako, uwe tajiri wa haya. Basi utatenda makuu na Mungu atakutendea makuu, na mwenyewe utatenda makuu, na mbinguni utakwenda. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Sasa nianze na la kwanza, utakatifu. Tunakumbushana tu, hakuna jipya. Hakuna jipya. Umeshahubiriwa pia juu, ulihubiriwa, utakalo unahubiriwa, tunakumbushana, hakuna jipya. Ni haya haya, tunakumbushana tu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Na siku zimeendelea sana, na kadiri tunavyoendelea kila siku ni afadhali ya jana. Kwa lazima tukaze mwendo kuwa watakatifu sana. Na katika ibada tunakatishana tamaa mambo ya dhambi na kutiana moyo mambo matakatifu, ili tusiyakose yale yaliyoandikwa, yale tunategemea kuyapata duniani na uzima milele. Yaani unakuja kama umetenda kukatisha tamaa ibadani. Ndio kazi ya ibada zote, shughuli ni mbili tu: kukukatisha tamaa habari ya dhambi na kukutia moyo kwa habari ya mambo ya haki. Sema amen. Ndio hayo yote, mafundisho yote vipengele viwili tu: kukutia moyo kwa habari ya haki na kukukatisha tamaa kwa habari ya dhambi. Ili nini? Uyapate yale ambayo uliyasikia ukaokoka, yale uliyosudia kuyapata kwenye wokovu uyapate. Jamani, haleluya. Na sasa kwenye ibada tunakemeana, tunatiana moyo, tunaombeana. Jamani, haleluya. Ndio kuja ibada, unakuja ukemewe, ujengwe, utiwe moyo, uendelee mbele. Haleluya. Ndio mambo hayo tu, unategemea hayo tu basi. Ujue leo hayo. Kwenye ibada ya aina yoyote ni kutiwa moyo katika mambo ya haki na kukatishwa tamaa kwa habari ya mambo maovu ya dhambi. Basi ili udumu katika haki, umuone Mungu hapa duniani na hatimaye uzima wa milele. Jamani, haleluya. Ibada zote, aina yote, ibada yeyote, iwe ya utoaji, iwe ya sifa, iwe ya nini, bila utakatifu haina maana. Hapo na kukatisha tamaa sasa, na kudiscourage. I totally discourage you na kukatisha tamaa. Ibada yeyote, iwe ya kuimba ya sifa, iwe ya utumishi, iwe ya maombi, yoyote bila utakatifu haina maana mbele za Mungu. Jamani, kwa nini? Kwa sababu Mungu ni mtakatifu. Amen. God is holy. Mungu ni mtakatifu. Kwa hiyo Mungu ni Mungu wa watakatifu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Amos 5 21 mpaka 23. Msomaji wangu wa jana kwa soma vizuri, twende, maana hii ni huduma mchanganyiko, uinjilisti hapo, walimu hapo hapo, changanyikeni, twende. Maharage, choroko, mbazi, nyamusa, twende. Na chakula kinakuwa kitamu kweli kweli, mchanganyiko, mchanyato. Haya. Nisomee Amos 5:21 mpaka 23. Nimesema ibada zote, huduma yeyote, mahubiri yeyote bila utakatifu haina maana kabisa. Soma baba.
Nasoma kitabu cha Amosi sura yetu ya 5 mstari wa 21 mpaka wa 23. Biblia inasema, mimi nazichukia sikukuu zenu, nazidharau, nami sitapendezwa na makutano yenu ya dini.
Poa hapo kwanza mwanangu. Hawa wana Mungu anawaambia wana wa Israeli walipokuwa wamepitia Amosi, walipokuwa wamebakiza na taratibu za dini tu, taratibu za ibada, lakini Mungu hawakuwa naye. Ndio anawaambia haya sasa. Ndio anawaambia haya sasa. Kwenye taratibu za dini wapo, kwenye utoaji wapo, sadaka za unga wapo, sadaka za kuteketeza wapo, lakini walishamwacha Mungu. Ndio anawaambia hapa. Anza tena mwanangu.
Kitabu cha Amosi sura ya 5 kuanzia mstari wa 21 hadi wa 23.
Yes.
Biblia inasema, mimi nazichukia sikukuu zenu,
Anachukia sikukuu za nini? Mungu anachukia bila utakatifu.
nazidharau, nami sitapendezwa na makutano yenu ya dini.
Hapendezi na ibada zetu, makutano yetu inakuwa ni ya dini tu. Twende.
Naam, ijapokuwa mnanitolea sadaka zenu za kuteketezwa na sadaka zenu za unga, sitazikubali,
Pamoja na sadaka nyingi nyingi, Mungu hakubali.
wala sitaziangalia sadaka zenu za amani na za wanyama walionona. Niondoleeni kelele za nyimbo zenu,
Hata kelele, hata nyimbo ni kelele. Hey, Mungu yu mwema, kelele. Kama kasambi kapo, kelele.
kwa maana sitaki kuzisikia sauti za vinanda vyenu.
Hata vinanda ni kelele. Jamani, onyo hili kali sana, kali mno. Manake watu wanaweza wakamwacha Mungu wakabakia na mbwembwe. Mbwembwe, wanaimba, sauti zimepangiliwa na vinanda. Sisemi ninyi, mimi nafundisha. Jamani, haleluya. Wala siwasemi nyie. Mimi nafundisha, inatakiwa tuwe tunakumbushana, tukaze mwendo. Mambo mwisho umekaribia sana. Yesu anakaribia kurudi. Haya mambo mnayoyaona, msifikiri kuna siku yatakuwa afadhali. Kila siku ni afadhali ya jana. Kinachotakiwa na sisi kudumu katika wito wetu, kudumu katika utakatifu. Amen. Amen kanisa. Yes, endelea baba. Tayari. Anachukia kabisa na mikusanyiko ya dini, wala vinanda wa nini hataki, wala sadaka hataki kabisa. Kuna wakati wa Isaya akasema hivi, huu wingi wa sadaka zenu mnazonitolea unanifaa nini? Walikuwa baki na sadaka taratibu za dini, sadaka za kuteketezwa, sadaka za unga, sadaka sio za njiwa, wingi wa mwembamba sio nini, wakabakia nazo. Mungu amemwacha sasa, huu wingi wa sadaka mnaoniletea unanisaidia nini? Kwa hiyo ibada yeyote, huduma yeyote bila utakatifu ni bure kabisa. Na hili jambo ndio ambalo lilipotea ndani ya kanisa la T.A.G. Ndio maana tukaja na mpango mkakati wa uamsho. Uamsho maana yake ni kurudi kwenye viwango, ni kurudi kwenye utakatifu. Haleluya. Na matokeo yake yale ambayo yaliahidiwa yakawa hayapo. Yale ambayo yalikuwa kama Gideon alivyosema, walipokuwa wanapigwa na Wamidiani, Gideon anasaga ngano yuko pale. Akaambiwa, akasema Gideon, kama wewe ni baba yetu, mbona haya yanakuja tupata pataje haya? Mbona mambo makubwa uliyotuahidia hayapo? Tulisimuliwa ulifanya mambo makubwa kwa baba zetu, yako wapi? Gideon anasema mpaka wale karibisha mambo, ndipo Mungu akawarudia. Haleluya. Uamsho maana yake ni kumrudia Mungu, ni kurudi kwenye viwango vile vinavyotakiwa ili jina la Mungu lisitukanwe. Sisi wenyewe tutende mambo makubwa na Mungu atutendee mambo makubwa. Dunia ijue kwamba tunaye Mungu aliye hai. Makofi kwa Bwana Yesu. Haleluya. Ndio hicho. Yalipotea. Sasa maana tunayarudisha sasa. Yarudi sasa. Kila mtu arudi, mchungaji, askofu, mshirika, nani, wote turudi. Kwa ni jukumu la kila moja kujichunguza mwenyewe, wapi alipotezea upendo wa Wapi? Turudi sasa. Tukirudi wote kama timu, tunaona Mungu yupo, mambo makubwa yanatendeka. Bwana anatutendea. Zile ahadi zote ambazo Mungu alituahidi zinatimia na dunia inaona, inakodoa macho, alafu baadaye wanamkimbilia Mungu wetu. Haleluya. Lakini kinyume hapo tutabakia na maneno. Mungu anaokoa, hamna. Mungu anaponya, hamna. Tunabaki kusoma miujiza ya kinani, ya mitume. Kwetu hayatokei, hapana. Lazima yatokee. Haleluya. Tunaendelea. Hii ngoja niseme tu. Ibrania 2:12-14 anasema tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu na pamoja na utakatifu ambao hakuna mtu atakayemwona Mungu asipokuwa nao. Tafuta kwa bidii kuwa na amani na watu na utakatifu ambao hakuna mtu atakayemwona Mungu asipokuwa nao. Bila utakatifu humuoni Mungu katika maisha haya wala mbinguni unakwenda. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Naomba tu msomaji wangu nisomee hii tu, Petro wa kwanza, alafu nianze kutiririka. Petro wa kwanza 1:14 mpaka 16. Petro wa kwanza 1:14 mpaka 16. Alafu niende kwa haraka sasa. Nione kama naweza kumaliza angalau vipengele viwili. Aha.
Nasoma kitabu cha waraka wa kwanza wa Petro sura ya kwanza mstari wa 14 hadi wa 16. Biblia inasema, kama watoto wa kutii msijifananishe na tamaa zenu za kwanza.
Yani utakatifu maana yake usijifananishe na ile mambo ya kwanza, mambo ya nyuma ulishaondoka huko, ulishahama, hauko huko tena. Ehe.
Kama watoto wa kutii msijifananishe na tamaa zenu za kwanza za ujinga wenu,
Ehe. Zamani tulikuwa wajinga, zamani tulikuwa wajinga, ilikuwa zama za ujinga. Huko tusitamani tena, huko kunanuka, huko hakupo tena. Ndio maana kurudi katika hali ya dhambi, Biblia inasema ni sawa na nguruwe ambaye ameoshwa alafu anarudi tena kwenye matope, au sawa na mbwa ambaye ametapika kisha anaenda kulamba tena. Kurama shakaramasi. Hii ni sawa na mtu ambaye ameokoka wakati alitapika dhambi, sasa anaanza kurudia. Ni mtu wa namna ile. Ile ni zama za ujinga, imepita, dhambi inanuka. Kwa nini inaanza kunukia tena? Isinukie tena. Tulishaiacha ile harufu mbaya inanuka, tumeacha hiyo. Ile ni zama za ujinga. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Endelea baba.
bali kama yeye aliyewaita alivyo mtakatifu, ndinyi nanyi weni watakatifu katika mwenendo wenu wote. Kwa maana imeandikwa, mtakuwa watakatifu kwa kuwa mimi ni mtakatifu.
Kama Mungu alivyowaita, alivyo mtakatifu, na ninyi wenyewe iweni watakatifu katika mwenendo wenu. Tujibu, katika mwenendo wenu, mwenendo wenu wote, yote kabisa, mambo yote kabisa, yote kabisa, sio mawili, sio matatu, yote. Jamani, Yesu asifiwe. Tumeitiwa utakatifu wapendwa. Amen. Tumeitiwa hilo. Kwa hiyo tuangalie tuendelee kuwa watakatifu. Amen. Utakatifu ni wito wetu. Mungu ametuita tuwe watakatifu. Utakatifu ndio sura yake Mungu. Hapo zamani tulifanana na shetani, Mungu wa dunia hii, ambaye imeandikwa katika Wakorinto wa pili 4:4, wala tutasoma. Wakorinto wa pili 4:4 ndio andiko linasema shetani Mungu wa dunia hii. Lakini baada ya kuokoka tumeanza safari ya kuwa watakatifu. Tumeokoka, lengo letu tufike mbinguni. Sasa mbingu ni ya watakatifu peke yao. Amen. Kwa nini umeokoka? Ili ufike mbinguni. Sasa uko mbinguni, ni mbingu ya watakatifu peke yao. Mungu ni mtakatifu. God is holy. Hallelujah. Ndio anasema ninyi iweni watakatifu kama Baba yenu alivyo mtakatifu. Utakatifu, wasichana watakatifu, wamama watakatifu, ndoa takatifu, biashara takatifu, paka viti moto kule mliofuga nyumbani vitakatifu. Jamani, haleluya. Kwa sababu Mungu akituokoa anatuokoa na mali zetu. Haleluya. Atuokoa na mali zetu. Wana wa Israeli walipotaka kuondoka kule Misri, Farao akasema acheni, akasema wewe Farao sikiliza, hapa hautabiki hata ukwato. Kwa sababu tulikuwa tumtumikie Mungu jangwani. Kwanza hatujui kule jangwani Mungu atataka tumtumikie kwa yapi. Kwa hiyo tumeokoka na mali zetu na pesa zetu na paka wetu wote wameokoka. Haleluya. Wote. Pesa zimeokoka, vitimoto vimeokoka, maduka yameokoka, pesa zimeokoka, gauni zimeokoka, suruali zimeokoka. Haleluya. Macho Yameokoka, hayatazami kikahaba kahaba. Unajua kuna mwendo wa watakatifu eh? Si ndio eh? Yes, kuna mavazi ya watakatifu, si ndio eh? Biblia inasema kuna mavazi ya kikahaba, si ndio eh? Yaani ukiokoka mtu hata tembea inabadilika. Alikuwa anatembea, unajua kila Mungu ana upako wake. Nisikilize. Mungu wa dunia shetani ana upako wake. Jamani, haleluya. Na tabia zake, vaa yao, tembea yao, kila kitu. Na sisi Mungu wetu ana upako wetu. Jamani, haleluya. Anatuweka katika hali nzuri. Paka imba yetu, paka hatufanani na wale wa ndombolo, hamna. Tunaimba kwa uzuri na tukiongozwa na Roho. Amen. Amen. Hatuongozi na nafsi wala hatuongozwi na mifumo ya dunia. Tunaongozwa na Roho. Kama ambavyo nimekwisha kuambia, Ukristo, Christianity ni maisha ya kumfanania Kristo. Ni maisha yanayoongozwa na Roho Mtakatifu. Kiongozi wa maisha haya ni Roho Mtakatifu. Ila kiongozi wa leo nje ni Roho Mtakafujo. Ndio maana wanafanya fujo. Haleluya. Hawawezi kuwa na ujuzi wa kuishi maisha matakatifu kama sisi. Amen. Hawezi kuwa na ujuzi huo. Wao wana ujuzi wa Mungu wao na sisi tuna ujuzi wa Mungu. Kwa ni vitu viwili tofauti. Ila vya kwao huwa vinavutia vutia kwa macho. Ndio maana kanisa linavutwa. Na dhambi lazima ipendeze kwa macho ili iwe jaribu kwako. Ingekuwa nyeusi tu na nani angeikimbilia? Hakuna. Hata lile tunda bustani lilikuwa halipendezi kwa macho, nani lilikuwa linapendeza kwa macho, ikawa jaribu kwa Adamu na Hawa. Ila lazima kufanye nini? Ushinde. Ndio maana mbingu ni ya washindi. Haleluya. Mwambie mwenzio mbingu ni ya washindi. Shinda. Ha. Sasa kumbe kama kila kitu kimekaa hivi, ulishinda nini sasa? Kuna mambo yanayokuvuta, kuna mambo tunapambana. Ukishinda unaenda kubikwa taji. Jamani, haleluya. Nisomee Yohana 17:2-3. Yohana 17:2-3.
Nasoma kitabu cha Yohana sura ya 17 mstari wa 2 na wa 3. Biblia inasema, kama vile ulivyompa mamlaka juu ya wote wenye mwili, ili kwamba wote uliompa awape uzima wa milele.
Yes, umeokoka ili upate uzima wa wejibu tu, uzima wa umeokoka upate nini? Yesu amekuokoa ili akupe uzima wa milele kwenye maisha haya. Amen. Twende.
Na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma.
Ehe. Uzima wa milele ni kumjua Mungu wa pekee na Yesu Kristo ambaye Mungu amemtuma. Haleluya. Ili uwe mtakatifu mjue Mungu wa pekee na Yesu Kristo ambaye Mungu mwenyewe afanya nini? Amemtuma. Umjue Mungu, sio umfahamu, umjue. Nataka nimjue Yesu na nizidi ku wokovu wake kamili. Za mimi ni fahamu Yesu, nijue pendo lake na wokovu wake kamili. Haleluya. Yaani umjue Mungu na wokovu wake kamili. Anajua nini, anataka nini, hataki nini, anapenda nini, hapendi nini. Sio umfahamu tu. Tunamfahamu tu Yesu wa Nazareti kule tu alizaliwa, wanasemaga alikuwa mwokozi. Hapana, ni mwokozi wako binafsi. Umjue kibinafsi. Haleluya. Ndio utaona raha ya wokovu. Jua Mungu kibinafsi, ndio utajua raha ya wokovu. Wokovu ni mgumu sana kama unavutwa vutwa. Ukiambia toa unaona kama unaibiwa, ukiambia kuomba kama unapotezewa muda. Yaani ni shida, ni shida, ni shida, ni shida, ni shida, ni shida. Kama hujui unafanya nini, kama hujui utapata nini. Wokovu ni mzito, ni tabu, ni upuuzi. Ukiambiwa toa fungu la 10 unasema kabisa unaibiwa. Nimepata milioni 2, 200,000 yote hii. Hamna, napeleka 50,000 tu. Jamani Bwana Yesu. Lakini kama unamjua Mungu utafanya kila anachokuambia. Jamani, haleluya. Utakatifu ni kutokuwa na doa lolote, Yaani dhambi ya aina yoyote isitajwe kwako. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Dhambi ya aina yeyote, chochote kilicho kichafu kisitajwe. Watakatifu, mnanisikia? Mnanielewa? Wasichana, vijana wa kiume, wa mama, wa baba, wa bibi na wa babu, dhambi yoyote isitajwe. Yaani hata harufu zake, hata harufu yake isitajwe, hata dalili isitajwe, chochote kisitajwe, chochote kisitajwe. Ndio maana ya utakatifu. Ukifika hapo, mzee, unatamba we, Mungu anajivunia wewe. Sawa sawa, anajivunia wewe, anajua nina mtoto pale Makambako kwa mzee Luago pale, nina mtoto. Na ukiita tu baba, anasema mwanangu unasemaje? Haleluya. Mungu anakutendea. Sikiliza, sikiliza. Mungu hawezi kukufanyia jambo lolote kubwa kama wewe mwenyewe hujawa mtakatifu. Hakuna. Hakuna, hakuna, hakuna. Tumeokoka tu watakatifu. Mungu atutendee mambo makubwa na sisi tutende mambo makubwa. Watu wamuone Yesu kupitia wewe, kuanzia utosi mpaka unyayo, mpaka tembea yako, mpaka vaa yako. Tumesafishwa, tumewekwa huru, tumeokoka. Haleluya. Dhambi isitajwe kwako ya aina yoyote. Amen. Isitajwe. Efeso 5, msomaji wangu. Efeso 5:3 mpaka 11. Nisomee tu baba.
Nasoma kitabu cha Waefeso sura ya 5 kuanzia mstari wa 3 mpaka wa 11. Biblia inasema, lakini uasherati usitaje kwenu kamwe,
Yes. Nenda kwa pozi mchungaji wangu, kwa pozi kabisa. Kitu gani kisitajwe kanisa? Kitu gani kisitajwe? Wala dalili zake, wala harufu, wala maeneo unayofanya uasherati na ukahaba usipite, wala chochote ambacho kinasababisha wewe utafsiriwe kama muhuni. Maana uhuni wanaume. Sawa sawa, wanaume. Wasichana wanaitwa wanawake wanaitwa makahaba. Chochote kile kisitajwe. Twende, endelea.
wala uchafu wowote wa kutamani,
Wala uchafu. Uchafu tafsiri yake maana yake ni mwenye dhambi ambaye amepitiliza, yani hamna hata jina. Mtoto mchafu huyu, hata jina imekosekana, una matakataka ya aina zote. Mtoto mchafu huyu. Twende.
kama iwastahilivyo watakatifu,
Kama iwastahilivyo watu gani kanisa? Kama iwastahilivyo watu gani? Wewe nijibu tu. Watu gani? Kama istahilivyo watakatifu. Sema kama inistahilivyo mimi mtakatifu. Sema. Yes. Wanaojiamini wanasema, lakini ambao hawajiamini wanasema penyewe hapa. Wahaya wanasema na mimi nimekuwa wewe, nimekaa miaka mingi karibu zaidi ya 20. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Ehe. Kabisa. Endelea.
wala aibu,
Wala aibu. Usimwaibishe Mungu, usiaibishe nafsi yako, wala watoto wako, wala mume wako, wala majirani, wala wakwe, wala mke wako, wala mchungaji wako, wala kanisa lako, wala Yesu wako. Usimwaibishe. Jina la Mungu likatukana pamoja na mafundisho likatukana, likabezwa. Sema ya kama huyu ameokoka basi na mimi nimeokoka. Tabu sana kanisa leo. Tunajichanganya sana. Changanya mno. Jina la Mungu linatukanwa. Matokeo yake dunia imejaa. Kaa kidogo baba. Dunia imejaa matangazo ya mambo makubwa anayofanya shetani. Mambo makubwa anayofanya Mungu hayapo, labda kwa wale wafeki wale. Hayapo. Hayapo. Nini? Utakatifu umepungua. Utakatifu ukipungua na utukufu wa Mungu unapungua. Ndio tunaurudisha sasa. Karibu miaka mitatu sasa tumetangaza. Yameanza kutokea. Usitegemee mambo ya mwisho kutokea kwa mtu, yatokee kwako, yatokee kwangu. Wachungaji ndio makamanda wa uamsho. Semeni amen. Yes. Yatokee, mambo yaanze kutokea. Lazima tukubali kulipa gharama. Lazima turudi kwa viwango. Tukubali kuitwa wajinga. Biblia inasema, Isaya anasema, ijapokuwa mu wajinga hamtapotea. Watakatifu ni wajinga katika mambo yoyote hapa duniani. Ni wajinga, washamba, wamezubaa, safi kabisa.
Lakini Biblia imetutia moyo, inasema ijapokuwa mu wajinga hamta. Mimi mna mwalimu hapa, mnajua mna maandiko mengi. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Nikisema tu nyinyi mnamalizia. Hallelujah. Yes, lazima uwe mjinga kabisa. Lazima uwe msichana mjinga. Lazima uwe baba mjinga. Lazima uwe ndoa ya kijinga. Unajua baba lijinga? John John limeshawahi limerudi nyumbani. Baba lijinga. Unaona? Baba lijinga limesharudi. Liko tu mke wangu. Linapokwenda Dar es Salaam, likifika pale wapi mbele limepiga simu. Kufika Tanangozi limepiga simu. Mke wangu sasa niko Tanangozi, kufika Iringa. Mke wangu nimepiga Tanangozi. Li baba lijinga. Lakini baba lijanja mpaka lifike paka mama, umefika wapi baba? Unaniulizia nini? Nikifika si nitakwambia tu. Sitakwambia tu. Lakini li baba lijinga lijibembeleza kwa mke wake. Lile mke wake lijibembeleza. Nataka liukamate moyo wa mke wake, li baba lijinga. Haleluya. Na li mama lijinga lijibembeleza kwa mke wake, liukamate moyo wa mume wake, asiwe kikwazo. Haleluya. Asiwe kikwazo kwa yeyote, kwa mke wake na kwa mume wake. Na watoto hivyo hivyo, sio kikwazo kwa wazazi. Na wazazi hivyo, sio kikwazo. Sasa ukifika kiwango hicho, kwa nini Mungu asikufurahie? Kwa nini Mungu asikutendee mambo makuu? Kwa nini wewe usitende mambo makuu? Dunia ikatoa macho. Hivi mnataka dunia imgeukie Mungu kupitia sisi, iwe imeona nini kwetu? Unataka mume wako aokoke, ameona nini kwako? Unataka mke wako aokoke, ameona nini? Unataka Makambako amrudie, ameona nini? Kama rabaskipopa, ameona nini? Kitu gani unaweza kakiona wakakiangalia wakasema hakika nastahili kumfuata Mungu wa watu hawa? Kipo. Vimefifia. Vimefifia na kila siku vinafifia. Maana kutafuta utakatifu ni gharama. Ni gharama. Kwa nini siku za maombi watu hawajai kama hivi? Kwa rafiki yangu mmoja yuko Morogoro pale. Ni mtu mkubwa tu kwenye ana cheo cheo fulani, sio kubwa lakini ana cheo cheo fulani pale Morogoro pale. Akaniambia, mchungaji, naitisha maombi wanakuja watu 30. Ikabidi nianze kutubu, labda tatizo ni mimi. Ananisimulia mimi sina watu wengi, niko kama watu 180 hivi, watu wazima. Usiku huo moja mimi walikuja 18 kwenye mkesha. Mwenzangu 30, sijui ana kati ya watu wangapi sijui. Unajua hapa mko wengi. Wakija watu 100 ni wengi, lakini kati ya wangapi? Wangapi wako nyumbani? Kama mko 800, wakaja watu 100 ni tone. Wakaja watu 200 ni tone. Wengine wanakuwa wapi? Hakuramasi kupika rasa kama naye. Utakatifu ni gharama. Shakamais klops clara. Ni gharama. Unatafutwa kwa maombi, kwa kujikana, kwa kuchukia dunia, kwa viwango chochote kisitajwe. Endelea baba. Endelea mwanangu.
Mstari wa 4 Biblia inasema, wala aibu wala maneno ya upuuzi,
Wala maneno ya upuuzi. Bwana, kuna watu wa maneno ya upuuzi. Kamama kafupi kako hapa. Kakianza kupromosha maneno kwa mume wake. Baba tonge inaanguka, anapotea siku tatu. Unaona mimi mfupi? Ngoja niseme kwenye stuli unione. Unaona mimi mfupi? Ah, wewe. Alafu anamwita mume wake we. Alafu akija kanisani, jamani, wapo hawapo? Wapo hawapo? Ni ajabu sana. Au ni baba. Pale nyumbani ni polisi tu. Mama fulani. Mama fulani. Kumekimbia kama mama. Yaani mama fulani, mama ashakimbia. Unasemaje baba? Akisikia yupo kanisani, akisikia mume wake amerudi. Jamani, baba amerudi, baba amerudi. Ni woga mtupu kama mama kametawaliwa. Hakapumui. Hakana mchango. Afu ukija hapo, oh baba, wewe ni Mungu. Yaani kuna wasanii siku hizi. Wasanii. Wala maneno ya upuuzi. Twende.
wala ubishi,
Unajua kuna ubishi wa kuzaliwa. Endelea.
Hayo hayapendezi, bali afadhali kushukuru.
Hayo hayafanyaji? Hayafanyaji? Hayapendezi. Hayo hayapendezi. Hilo la kwako si unalijua, si unajijua? Hivi kuna mtu hajijui? Hivi kuna mtu mwizi hajui kwamba yeye ni mwizi? Si unajijua? Si unajielewa? Ile unavyosemaga unene, nene, ndivyo ulivyo hivyo hivyo, ndio wewe hivyo ulivyo hivyo, ndio hivyo hivyo. Hayo mengine hayapendezi. Unajijua ulivyo, wengine ni wakali, wamama wakali. Kababa akajasema yeye neno la kwanza maneno na mama maneno 9. Baba. Sasa kababa kameokoka kafanyeje? Kakitaka kurusha ngumi. Roho Mtakatifu anamwambia wewe wewe rusha ngumi, anarusha ngumi mfukoni. Aenda kulia tu nje, analia, anarudi. Lakini kama hana cha kupoteza, amen, utapoteza tu. Bahati nzuri una baba ana cha kupoteza, ndio maana hakutwangi makofi. Hujamalizia ngumi kule, unakuja mchungaji nini? Jaribu. Nini ameningoa meno? Kama mchungaji ana akili sikili, ngoja kaa hapo kwanza. Amekung'oa meno ulifanya nini? Ulifanya nini? Maneno. Twende baba.
Mstari wa 5 Biblia inasema, maana neno hili mnalijua hakika ya kwamba hakuna mwasherati wala mchafu wala mwenye tamaa ndiye mwabudu sanamu aliye na urithi katika ufalme wa Kristo na Mungu.
Hayo yote hayo hayana uzima wa milele, hayapo. Mnaelewa kabisa. Katika hayo hakuna mwenye uzima hapo. Hakuna atakayemuona Mungu hapo. Kwani umeokoka ili iweje? Eti kipande hii hapa. Umeokoka ili iweje? Fika wapi? Fika mbinguni, si ndio? Sasa mimi na kwangu na waulizaga wamenielewa. Naulizaga hivyo hivyo. Jamani, ili tufike wapi jamani? Sasa kama hayo yapo, kama kuna lawama, kama kuna doa lolote, mbingu hapana iko. Amen. Haya, wala baraka za hapa duniani. Unabarikiwa kama watu wengine wa kawaida tu, kwa sababu kuna neema maalumu kwa ajili ya watoto wa Mungu na kwa ajili ya watoto, na kuna neema ya ujumla ujumla tu. Special grace and general grace. Neema ya ujumla tu ambayo Mungu anaonyesha mvua wema na wabaya. Neema ya ujumla tu. Siku na wachawi wameishi miaka 100 na kitu, lakini lichawi, si ndio? Hiyo ni neema ya ujumla tu. Lakini kuna ukiwa neema maalum kwa ajili ya watoto wa Mungu, neema maalum, special grace. Ipo. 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 Sasa naomba ishi maisha matakatifu ili uwe na neema, ile neema maalum kwa ajili ya watoto wa Mungu ikuangukie wewe. Amen. Twende baba.
Mstari wa 6 Biblia inasema, mtu asiwadanganye kwa maneno yasiyo na maana, kwa kuwa kwa sababu ya hayo hasira ya Mungu huwajia wana wa uasi.
Hasira ya Mungu inawajia wana wa kila dhambi lazima ihukumiwe. Kama una miaka mingi uko kanisani na hakuna jambo baya limetokea, hiyo ni neema tu. Mungu, Biblia inasema uvumilivu wa Mungu unaona kama nini? Kama ni upumbavu. Anasema unafikiri mimi niko kama wewe. Uvumilivu wa Mungu akuvuta upate kufanya nini? Kutubu. Hujaona baya, ila iko siku kitangula kikishajaa cha hasira ya Mungu utaona. Na Mungu wakati wa hukumu ukifika, hata ungesema bado nisamehe, viboko vitaendelea kuwaka tu. Maana wakati huo sio wakati wa toba. Kwani wakati kina Nuhu, wakati wa mafuriko yale hawakuomba msamaha? Si yale majamaa mabao aliogelea mpaka mzee tufungulie, mzee tufungulie, tumetubu mzee, sasa tumekuelewa. Wakati walionywa na Mungu miaka 120, karne moja robo wanaonywa. Mungu ni mvumilivu. Mungu ni mvumilivu. Sema wanasemaga waongo, wanasemaga mbona mimi ni mkorofi, hakuna baya ambalo limenipata. Walionywa kwa miaka 120. Na hukumu ilipoteremka wale jamaa walipotubu, hakuna tena. Vitakapowaka viboko, utasema nisamehe, nisamehe, hutasamehe kwa sababu wakati huo sio wakati wa toba, ni wakati wa hukumu, lazima ukinywe. Amen. Amen. Mnanipenda? Au ninyamaze? Maana mahubiri kama Sehemu nyingine hawataki kabisa. Watakwambia mtanunua, mtajenga. Oh, hapa hapa hapa. Hapa kuna wavulana wataoa mwaka huu. Utaoa mkorofi. Hivi wewe mkorofi utapata msichana mzuri mtakatifu kutoka wapi? Ukamharibu? Si utapata muhuni mwenzako? Kwanza binti ambaye anajiheshimu akiambia fulani amekuchumbia, akianza kuona anasema mchungaji, naomba basi ishie hapo hapo, tumwambie tu Mungu ambariki, atafute kwingine. Ila lenzako na weye ambaye alikuwa ninasubiria sema kweli mchungaji na mimi nilishaona na mimi mchungaji nishaona, kumbe hamna lolote. Unapata mbabaishaji mwenzako. Unataka vitu vizuri kwa Mungu ukiwa umefanya nini? Ukiwa umemgusa Mungu kwa lipi? Unataka Mungu akutendee mema ukiwa umemgusa kwa lipi? Utakatifu wako ukoje? Maisha yako yakoje? Tabia za uungu zipo? Hiyo. Hapo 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 hapo. Sasa mimi nahubiri sana Ukristo. Na bahati nzuri sijimwambafai, huwa najitahidi kuhubiri maisha yangu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Ila sijimwambafai. Sasa ndivyo jamani. Sasa mimi nitasema niwe mtakatifu, nikuhubiri mtakatifu katibu mimi sio mtakatifu, nitaweza? Kwanza ujasiri nitapata wapi wa kutamka? Nitapata wapi ujasiri huo? Huwa nahubiri maisha yangu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kabisa. Penda sana maisha ya Ukristo kwa sababu nitakwenda mbinguni kwa sababu ni Mkristo. Sitakwenda mbinguni kwa sababu ni mchungaji, ni huduma tu. Na wakati fulani Ukristo unaweza ukaondoka, huduma ikabaki. Pepo zinatoka, nini nakwambia, kumbe Mungu ashakuacha siku nyingine. Ndio Biblia inasema karama ya Mungu haina majuto. Mungu ameshakuacha. Kipimo cha kwamba huyu mtu ni mtakatifu ni tabia za uungu. Ngoja nitulie kidogo hapo ipenye vizuri. Sio huduma, sio kutoa pepo, ni tabia za uungu. Tunda la Roho mpime hapo. Anatoa pepo ndio, anahubiri sana ndio, anafanya nini ndio, akisema haleluya wenye vipara wote wanaota nywele ndio, wenye umvi wote kama kila mzee Mduge zinakuwa nyeusi ndio. Sawa, naweza kwangu mimi. Lakini mtafute kwenye tabia za uungu yumo, kama hayumo muache. Jamani, haleluya. Ukristo wangu na Ukristo wetu unapimwa katika hayo. Amen. Endelea baba.
Mstari wa 7 Biblia inasema, basi msishirikiane nao, kwa maana zamani ninyi mlikuwa giza, bali sasa mmekuwa nuru katika Bwana.
Usishirikiane na wenye dhambi. Zamani zamani huko kabla hujaokoka ulikuwa giza. Msishirikiane na mambo maovu. Usishirikiane na watu wa namna. Kuna watu wengine wana marafiki wa Mbeya, inatosha baba kaa. Wana watu ajabu ajabu, lakini wanafanya nini? Ndio marafiki zake. Wanakuambukiza upupu. Ukishaokoka marafiki zako ni hao walioko kanisani. Tafuta wamama walioko kanisani, tafuta wababa walioko kanisani, tafuta wamama walioko kanisani, tena walio wazuri. Kuna wengine wako kanisani, wako kanisani tu, lakini Ukristo hawana. Wakikaa ni kusema tu, kuangalia vilemba tu, angalia kilemba cha yule, angalia kilivyokaa mwenyewe yule, angalia yule, angalia. Hapana. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ili andika tu Efeso 5:27. Hebu soma tu mwanangu. Hata sipomaliza maana ndio haina shida. Efeso 5:27.
Kitabu cha Waefeso sura ya 5 mstari wa 27. Biblia inasema apate kujiletea kanisa tukufu lisilo na ila wala kunyanzi wala lolote kama hayo, bali liwe takatifu lisilo na mawaa.
Aha. Yesu alikuwa akitengeneza kanisa tukufu, takatifu, lisilo na kunyanzi, lisilo na mawaa, ambao kanisa ni sisi ndio tunatengeneza kanisa. Kanisa ni jumla ya watakatifu wote walioko duniani. Ninyi hapa ni kanisa la mahali pamoja. Jamani, Yesu asifiwe. Kwa hiyo wenzenu wote walioko duniani wanatengeneza kanisa moja nini? La ulimwengu. Jamani, haleluya. Kwa hiyo ni kanisa takatifu, ndio Yesu aliyokusudia. Kanisa tukufu, takatifu, lisilo na mawaa, lisilo na lawama, lisilo na madoa. Jamani, haleluya. Jitahidi kuondoa madoa, mtu wa Mungu. Amen. Haya. Sasa Ukristo lazima hiyo ni maisha yanayoongozwa na nani?
Na Roho Mtakatifu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Utakatifu, ilivyo kwenye utakatifu wa Mkristo wa kweli lazima yaongozwe na Roho Mtakatifu. Warumi 8:14 inasema wote wanaoongozwa na Roho hao ndio wana wa Mungu. Wote wanaoongozwa na Roho hao ndio wana wa Mungu. Warumi 8:14 hatutasoma. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Ukitaka kuwa Mkristo safi asiye na doa, kubali kuongozwa na Roho. Amen. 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 Kutawaliwa na Roho, ongozwa na Roho, uwe mtii kwa Roho Mtakatifu, jazwa Roho Mtakatifu. Haya, wewe niulize swali. Wangapi wamejazwa Roho Mtakatifu hapa? Wanena kwa lugha. Aha, mzee hawajajazwa. Mzee angalia huko. Mzee Lwago, askofu, oho, amekunywa dawa, amechoka anasinzia. Mzee angalia huko. Sasa usinyoshe, mnyoshe wale wale. Wangapi wamejazwa Roho Mtakatifu kanisa hili? Nyosha mkono. Haya, sema ukweli tu kabisa, tuko kanisani wala hatukushangai. Wangapi hawajajazwa Roho Mtakatifu waneni kwa lugha? Nyosha mkono. Wamegoma. Mbona hamkunyosha niliposema wajazwe? Waliojazwa. Sikiliza. Kama umejazwa Roho Mtakatifu, kubali kuongozwa na Roho huyo uliojazwa. Sawa sawa, eh? Kama bado mtafute. Maana hakuna utakatifu, hakuna Ukristo wa kweli bila Roho Mtakatifu. Ndio anayezalisha utakatifu. Amen kanisa. Bila hivyo huwezi. Dunia utaweza wapi hii? Binti utaweza wapi? Tamaa za ujana utaziweza wapi? Utashinda dunia hii wewe? Dunia yenyewe ngumu, maisha magumu kila siku. Utaweza? Ha? Utaweza? Huwezi. Huwezi. Soma Galatia 5:16. Mchungaji wangu. 16 17.
Kitabu cha Wagalatia sura ya 5 mstari wa 16 mpaka wa 17. Biblia inasema, basi nasema enendeni kwa Roho, wala hamtazitimiza kamwe tamaa za mwili.
Tamaa za mwili, mwili unaosemwa hapa sio huu. Sawa sawa, eh? Ni asili ya dhambi, sinful nature. Ndio asili ya dhambi ulionayo. Kuna wengine ni wana kiburi, wengine waongo, wengine wagomvi, wengine hawezi kusamehe. Unaona, eh? Ukienenda katika roho, ile asili ya dhambi iliyoko ndani yako haitafanya kazi. Ukibali kuongozwa na Roho, Roho Mtakatifu ukaa akikutawala, ile tabia mbovu ulionayo inakufa, inafifika, inakaa pembeni, haiwezi kutoa, inabanwa pembeni, haifi kabisa, inabanwa pembeni. Ukipoa tu inarudi taratibu, inarudi. Unaona, eh? Ukiwa wa moto, Roho Mtakatifu yupo, inabanwa pembeni, haifanyi kazi, hawezi kutimiza, hata kama ipo haiwezi kuzaa matunda. Rudia tena hapo baba.
Wagalatia sura ya 5 mstari wa 16. Biblia inasema, basi nasema enendeni kwa Roho, wala hamtazitimiza kamwe tamaa za mwili.
Enendeni kwa Roho. Roho yenyewe pa ni ara kubwa, maana yake Roho Mtakatifu. Enendeni kwa Roho wala hamtazitimiza kamwe tamaa za mwili. Hapa kila mmoja na mahali pabovu. Mwingine kote ni mzuri ila hasira, mwingine kote vizuri kusamehe, mwingine kote mzuri kiburi, mwingine kote vizuri kutoa. Yeye kutoa hawezi kabisa, choyo hawezi. Kila mmoja ana eneo lake. Mwingine tamaa ya mwili, mwingine tamaa ya mali, mwingine uongo. Ameokoka lakini kwenye eneo la uongo bado. Hapana. Ili eneo la ushinde, enenda kwa Roho, kubali kutawaliwa na Roho, uwe mtakatifu kabisa, Roho atakusafisha, itaondoka kabisa tamaa za mwili. Kwa hiyo mwili hapo ni asili ya dhambi, sinful nature. Wenyewe wataalamu wanasema sark, sark, S A R K, sark, sinful nature, sio huu. Ili ni mwili la nje, ili ni mwili hili lenyewe kazi yake ni kudhihirisha iliyoko ndani. Sawa sawa, eh? Matendo ya mwili. Kwenye Warumi na Wagalatia akisema mwili maana yake ni asili ya dhambi. Kuna maana, kuna sehemu nyingine ya Biblia ina maana ya mwili huu, lakini kwa Wagalatia na Warumi maana yake ni asili ya dhambi. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Sinful nature, asili ya dhambi, kila mmoja anayo. Kuna mwingine utoaji hana shida, ukarimu hana shida, nini hana shida, ila kwenye kiburi.
Umerithi kwa babu na ukoo wenu wote wanasema unaona kiburi. Wengine ni ugomvi. Ukoo wote wana ugomvi. Sehemu nyingine mzuri, ila mchokoze uone. Unene, unene, unene. Unajua mke wangu ni Mbena, nimeoa Kibena hapa. Kibena hospitali hapa ni Mbena. Kwa najua kidogo tabia za Wabena, najua kidogo tabia za Wahehe. Korofi. Na kila kabila lina matatizo yake. Kabila lina dhambi yake mbaya. Nasema Wabena, hey, Wahehe, hey, Wanyiramba wa Singida, mimi Mnyiramba wa Singida, Wanyiramba wa Singida kule, hey. Kila kabila lina tatizo lake. Na kila ukoo una shida yake. Unasema unaoa mkoo yule, hey. Unaoa nani? Hey. Sasa ile ili iondoke, watakatifu mnanielewa? Ili iondoke, kubali Roho Mtakatifu atawale. Enendeni kwa Roho, wala hilo nalalo hutamiza, utakuwa mtakatifu. Amen. Bado mnanipenda? Eh? Na usije ukasema mzee, kale kazee ulikatoa wapi? Kasije tena. Endelea baba.
Mstari wa 17 Biblia inasema, kwa sababu mwili utamani ukishindana na roho.
Mwili, ile asili yako ya dhambi inatamani ikishindana na Roho Mtakatifu. Uongo unaotaka ufanye, Roho Mtakatifu anakukataza, lakini uongo unataka uje pale. Kwa hiyo lazima aseme uongo. Mtu amesema uongo. Yaani hata angefanya uongo atasema tu. Unaona? Ile sasa huyu mtu anatakiwa ajitambue, aelewe, afunge na kuomba kwa ajili ya ile dhambi iondoke. Jamani, Yesu asifiwe. Unajijua, mume wako anakujua, watoto wako wanajua, mchungaji wako anajua kwamba huyu ana tatizo hili. Sasa jamani, yaliyo manyonge yasitajwe kwetu kamwe kabisa, watakatifu. Ndio maana ya uamsho tunarudi. Dhambi yoyote isitajwe kanisa la Makambako, isitajwe kanisa sijui la wapi, isitajwe kwangu Ipogolo pale, isitajwe kokote. Maana Yesu alikusudia kanisa takatifu lisilo na mawaa, lisilo na doa. Haleluya. Kanisa la namna hii lo litatenda mambo makuu na lenyewe litatendewa mambo makubwa. Dunia itaona, familia yako itatendewa, wewe mwenyewe utatendewa, na mume wako na watoto wako. Jamani, haleluya. Na hutaaibika kwa lolote. Mungu hajatuitia aibu, ametuitia heshima. Kupitia sisi Mungu atukuzwe. Akina Paulo hawapo, akina Petro hawapo, akina Paulo, akina Petro leo ndio akina sisi, ndio wewe hapo. Jamani, haleluya. Kama Mungu alitukuzwa kupitia kina Paulo, kwa kina Petro, kwa kina Yohana, sasa kwa leo ni sisi, Mungu atukuzwe kupitia wewe. Semeni amen. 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 Sema kuanzia sasa nimeamua jina la Mungu litatukuzwa kupitia mimi. Yesu nisaidie. Kama umemaanisha itakuwa. Maana kumcha Mungu ni kuchukia uovu. Chukia uovu kabisa. Chukia katabia yako kabisa. Afu mkaribishe Roho Mtakatifu, ataondoa. Ila ni vita, inaweza kuchukua miaka kuondoka. Kuna bwana mmoja alikuwa ananiambia, bado yupo mpaka leo, alisimulia sasa bwana yeye kabla hajaokoka alikuwa na hasira sana. Alikuwa anaweza akamchoma mtu kisu. Akichoma lazima amchome mtu kisu. Na akimchoma naye anajitamani afanye nini? Ajichome. Anasema imemchukua miaka 7 kuomba ile tabia ikaondoka. Anasema pamoja na hiyo nilipokuwa nimeoa sasa mpaka sasa sijampiga mke wangu hata nini? Hata kofi. Sasa hivi vipi angelioa katabia kale kako bado kapo? Akute kwa mke wake chumvi imezidi. Leo mke wangu chumvi imezidi, nitarekebisha mume wangu, na kesho chumvi imezidi. Hivi unafikiri angefufuka huyu? Na kama uko vizuri, Roho Mtakatifu akapungua, unakuwa mtu wa kawaida. Utakuwa yule yule, hasira zile zile, kiburi kile kile, ngumi zile zile. Unajua kuna ukoo wengine ni wamezaliwa ni wagomvi, ni wapiga ngumi tu. Unasema ukoo unapiga ngumi, wache kabisa. Piga ngumi kilikuwa tangu tumboni mama yake nampiga mama yake kale tu mama. Mama yake alikanyonyesha kana muuma, kana hasira, kadogo kako. Nasema huyu mtoto ana hasira kama babu yake. Ndio. Ndio maana huwa tunawakabidhi watoto kwa Yesu. Wanawaambiaga watu wangu, ombea katoto bado kapo pako tumboni, huko huko, kajaro bado kwako huko huko. Shika na baba, baba, mtoto wetu kapotoka.
Kama ni kadume au kakike, Bwana kajae roho kako huko huko. Maroho ya kwetu yasije kabisa. Kanatoka katoto kazuri, kana tabasamu, kana wapenda wote baba na mama. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna vitoto vinazaliwa maana baba mama alimkosa kosa, baba alimkosa kosa mama teke. Na mtoto mwenyewe kakosa koswa. Wana saikolojia wanasema sasa katoto kanazaliwa hakampendi baba. Baba akamshika nini, alikoswa koswa teke, alikoswa kosa mama yake teke, naye kakoswa koswa kichwa. Wakati wa ujauzito kanazaliwa katoto akampendi baba. Wanasaikolojia wanasema unaweza ukasema na mtoto wako ukiwa bado yuko tumboni. Wanasema hivyo, ni elimu ya dunia sasa. Wanasema hivyo. Kwa semeni na watoto wenu, wasemeshe kama mnajua, maana mnapooa au kuolewa una ukoo wa baba na ukoo wa nani? Wa mama. Yale maroho yote mnakuwa nayo hapa. Sasa yote anawatafuta. Sasa mkiwa wajinga, huyu haya tabia za kwenu hizi. Sasa tabia za kwenu alijaza fomu namba ngapi na mlaumu mwenzako? Si imetokea tu. Tabia za kwenu hizi. Huyo kama bibi yake, huyo kama babu yake. Makwenu maroho ya makwenu maroho. Sasa nifanyeje mwenzenu? Ikitokea ombeni, fukuzeni hiyo roho. Amen. Anzeni mapema wakati baba yuko nyumbani kwake. Jamani, haleluya. Omba. Vitoto vya namna hii vinakuwa vizuri wewe, vizuri vya sura, vinapenda ibada, yani paka vinapendeza, kila mmoja anakapenda, maana kaliombea kikiwa bado kako nyumbani kwao. Amen. Na sio kutoka kanatoka kwa ushindi. Jamani, haleluya. Naenda kumalizia, muda wangu umeisha, sijafika popote. Haya. Jamani, Yesu asifiwe. Kwa hiyo ili uwe mtakatifu, fanyia kazi mafundisho yote, usiongozwe na nafsi. Fanyia kazi mafundisho yote, usiongozwe na nafsi, ongozwa na Roho. Roho atakugeuza, utakuwa mtu mwingine. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Labda pengine nitamalizia baadaye jioni. Roho Mtakatifu atakuongoza, utakuwa mtu mwingine kabisa. Sio yule, sio yule kabla hujaokoka. Yaani jamani, Ukristo ni maisha halisi yanaonekana kwa macho. Jamani, haleluya. Jamani, haleluya. Na kutokuwa Ukristo ni maisha halisi yanaonekana kwa macho, yanaonekana kabisa kabisa. Mtu alikuwa mwizi sio mwizi tena, alikuwa mwongo sio mwongo tena, alikuwa mwasherati sio mwasherati, alikuwa mchawi sio mchawi tena. Hata kina Paulo na kina Petro walikuwa waovyo kweli kweli. Mathayo alikuwa mtoza ushuru. Na kwenye Biblia hakuna dhambi ilikuwa inaogopa kama wakati ule. Watoza ushuru walikuwa wanabambikia kodi, toza ushuru. Lakini akaokoka, wakati anaitwa Levi. Akina Petro alikuwa wavuvi, unajua tabia za wavuvi zilivyo. Paulo alikuwa anaua walokole, anaua. Hata alipookoka watu wanaanza kuona mashaka kwamba jamaa mwenzetu anataka kukutuua huyu. Kwa kila mtu kuna Mungu amemtoa kila mtu mahali pake. Jamani, Yesu asifiwe. Sasa kwa Roho Mtakatifu wakageuzwa mitume wale. Hawakuzaliwa watakatifu kina Yakobo, kina Andrea, kina nani. Hawakuwa, walikubali Yesu, wakatubu dhambi, Roho Mtakatifu akawatawala, wakageuzwa, wakawa watakatifu. Ndio maana Mathayo mtakatifu, Andrea mtakatifu, si nani mtakatifu. Amen. Amen. Na wewe pale kijijini kwako mume wako kuone mama, mke wangu mtakatifu. Sawa sawa. Unajua kuna wengine nyumbani kule mke wako ndio anajua kwamba wewe umeokoka. Ndio anajua. Na watoto wako ndio wanajua kwamba baba na mama wameokoka, nani kati ya baba na mama wameokoka. Wanaelewa. Kabisa. Na we mke, baba mke wako anajua kwamba umeokoka au vipi? Kwa sababu si unaishi naye, anakujua kila siku. Ukipangiwa kuhubiri hapa anasema Ungekuwa unajua anachopahubiri. Anahubiri mama watu ameinama tu hapa. Kulikuwa na mahali fulani na semina, wakamwambia yule kiongozi wa semina, mchungaji, askofu, sisi ndio tunajua kwamba waume zetu wameokoka ama hawajaokoka. Wanajua. Nini wanatendeana huko jeuri? Ndoa hazina ladha. Ndoa inatakiwa yani iwe paradiso ndogo. Yani baba, mama, watoto raha wamezunguka pale wanacheka, amani imetawala kanisani hapa. Yani amani imetawala. Kila mmoja na mwenzake wa maana, kila mmoja mnafurahiana, kila mmoja mnatamani sasa msiondoke hapa. Yani ndio tutakavyoishi mbinguni hivyo hivyo, tutafurahiana mbinguni. Jamani, haleluya. Ndio maana hakuna nafasi ya wenye chuki mbinguni. Maana akiingia mbinguni naye mchukia utasema hey, hivi limeingia huku na limekuja hili nalo limeingia huku. Huna nafasi hiyo mbinguni. Huko yani kama unataka uingie mbinguni, wapende watu wote hapa hapa. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Wema na waovu wapende hapa hapa. Kabisa, wapende hapa hapa. Una tabia za uungu hapa hapa. Maana utamfurahia kila utakayemwona wapi? Mbinguni. Sasa Kuna adui yako hujamsamehe mpaka leo. Unaona? Sasa ukiingia mbinguni utamwona hivi na lenyewe limefika mbinguni. Angalia alijidai, alijipendekeza kwa Yesu, unajiona. Huwezi kufika. Utaishia huko huko. Huko huko duniani huwezi kufika huko. Jamani, sawa sawa. Sasa zoezi la kupendana fanyeni hapa hapa. Amen. Amen. Zoezi la kusamehe fanya hapa hapa. Usiwe na doa na mtu, usiwe na neno na mtu. Na sio rahisi kama huna Roho Mtakatifu. Na huo ndio Ukristo. Ukristo kutokuwa na doa na mtu. Samehe, achilia. Na Biblia inasema hivi, hata kama hujaenda kutoa sadaka, kumbuka kama una neno na mwenzako, acha usitoe sadaka, kapata naye kwanza ndipo uje utoe. Jamani, haleluya. Maana kimas plus hakuna ibada yeyote nje ya utakatifu inaipata kibali kwa Mungu. Haipo. Haipo utakatifu, haipo. Mungu. Sehemu nyingine inasema hata ningejitoa mwili wangu niungue moto, kama sina upendo hamna kitu. Hata ningetoa nafsi ya kuwalisha maskini wote nikawalisha. Eti umejitoa umeungua moto kwa ajili ya watu, lakini kama huna upendo hamna kitu. Inategemeana kusudi la moyo ni nini, ina motive ni nini, unaungua moto kwa nini, unawalisha watu iliwe nini, unatoa mapesa mengi kwenye ujenzi ili iwe nini, ili iwe nini. Ndio anasema niondoleni kelele zenu na mikusanyiko yenu ya dini, sitaki kusikia kabisa. Wala vinanda, toa ni kelele, maombi ni kelele, sadaka. Jamani, tuogope Mungu. Amina watakatifu, tuogope, tufanye ibada zenye maana, zenye kibali mbele za Mungu. Ukitoa sadaka unaikuta mbinguni. Jamani, Yesu asifiwe. Ukiimba sifa inamshusha Roho Mtakatifu. Amen. Ukiomba majibu yanakuja. Maana hakuna tunachopoteza. Hakuna tunachopoteza kikifanyika kwenye utakatifu, hakuna kinachopotea. Ibada haipotei, sifa haipotei, sadaka haipotei, maombi hayapotei, hakuna kinachopotea. Hakipo, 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 hakipo. Nadhani Ibrania 6:10 kama sikosei, nasema kazi yenu si bure. Kazi yenu si bure. Kazi mliyofanya hapa ya ujenzi si bure, watakatifu. Kuripa sakamana. Wale waliotoa kwa moyo wa hiari na moyo wa kupenda, kazi yenu si bure. Amen. Tie moyo mwenzako, mshike mkono. Namalizia mimi, tamalizia baadaye jioni. Mshike mkono mwenzio, mwambie kama umetoa. Nataka kuwasikia kabisa kwa sauti kubwa. Sema kwa sisi, tuko huru nyumbani mwa Bwana. Sema kama umetoa kwa moyo wa hiari na wa kupenda, kazi yako si bure, utaikuta mbinguni, na Mungu atakumwagia baraka hapa hapa duniani, na dunia itaona na Yesu atatukuzwa. Makofi kwa Yesu. Bwana wangu Yesu rafiki mwema, mimi nisipofika juu, Baba nifanyeje Bwana? Malaika wananiita mbinguni, sasa hii sio nchi yangu tena. Wangapi wako tayari kurekebisha maisha yao? Kama maisha yako yamejaa madoadoa, nyosha mkono wako na kuombea hapo hapo ulipo. Rikabarabarabosaikamanaish ribono laisarikobonesikaryamanai. Baba, naomba Roho Mtakatifu, gusa watoto wako, gusa wana wako kadiri kila mmoja haja moyo wake Baba. Oribosaikamanaisiko popo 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 rikayaneska. Bwana takasa, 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 shuka sasa Roho wa Bwana, shuka, takasa watoto wako, gusa, gusa kila moja, gusa kila moja, gusa kila moja, gusa kila moja, jiachie, jiachie, jiombee mwenyewe, jiombee mwenyewe, jiombee mwenyewe, gusa, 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 gusa kila moja, gusa kila moja Baba, gusa kila moja Baba, gusa kila moja Baba, gusa kila moja Yesu, saidia kila moja kujijua, kila moja kujitambua, kila moja kujitakasa. Takasa Baba kanisa lako lisio na madoadoa, lisio na mawaa, katika jina la Yesu Kristo. Ili Baba unatusubiri Baba, unatusubiri ututendee mambo makubwa, unatusubiri utendee mambo makubwa, na tutende mambo makubwa, jina lako litukuzwe. Kwa nini mambo makubwa hayapo? Kwa nini masimulizi ya mambo makubwa hayapo? Bwana turudie, Bwana turudie, Bwana turudie, Bwana turudie, Bwana turudie. Rudie mama yule, rudie baba yule, rudie kabla, rudie kanisa lako. Mambo makubwa yatendeke mwaka huu, mwaka huu mambo makubwa yatendeke kwake, na yatende mambo makubwa katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu gusa, gusa.
Shindwa, mabala huwezi, miaka narudi, maroho ya ukoo yamekutawala, yanakuchelewesha, yanakuchelewesha. Yaambie yaondoke kwa jina la Yesu. Yaamuru iondoke hiyo tabia. Aya, ya, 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 ya. Bwana anatembea, Bwana anatembea, Bwana anatakasa watu, Bwana anatakasa watu, Bwana anatakasa watu walio tayari, walio tayari Bwana anawatendea kwa jina la Yesu. Aya, ya, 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 Bwana. Rikapasaka ya ramosio. Jesus. Rikapasakataka. Grimo soro bobobosaka. Rikayanda saka ya ta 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 ta. Kwa jina la Yesu. Kama yako magonjwa, toka magonjwa, toka magonjwa, toka magonjwa, toka, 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 toka. Kila pando la shetani liondoke, kila pando la shetani liondoke. Uliye mgonjwa kimbia haraka hapa mbele, kimbia haraka hapa mbele. Rika ya rararabasaka. Uliye magonjwa na shida yoyote, aya ya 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 ya, ama kuna dhambi fulani na kushinda, kimbia mbele hapa. Wazee wa kanisa, wachungaji, ombea watu hapa. Mashemasi, kila mmoja awe na mtu mmoja, kila mmoja awe na mtu mmoja. Kuna dhambi inakushinda, aya ya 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 ya, umekaa miaka mingi, ore inakushinda, unajitahidi kushinda. Mashemasi, waimbaji wa kwaya, kila mmoja wasimama mbele ya mtu, kila mmoja awe na mtu, kila mmoja awe na mtu. Aya ya, dakika chache sana, dakika chache sana, dakika chache sana. Yorabasaka ya chakakakakaka. Ni wakati wa Roho Mtakatifu yuko anafanya operation. Hutatoka kama ulivyoingia, hutatoka kama ulivyoingia. Ruhusu Bwana, ruhusu Bwana afanye operation, ondoe takataka zote. Baba, rikashaka ta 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 ta. Kila mmoja mwenye uwezo wa kuhudumia, njoo hudumia watu hapa, hudumia watu. Waimba sifa, hudumieni watu kule, hudumieni watu kule. Mna nguvu ya Mungu, mnaimba, mna nguvu ya Mungu, hudumieni watu. Weka mikono kwa watu, shika ta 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 ta. Bwana akutakase, Bwana atakase mawazo yako, Bwana atakase ripo shokoroboseka, magonjwa na mateso, mioyo itakasike. Toka shetani, toka shetani na mizigo yote, toka na magonjwa, toka na hali mbaya, toka na madhambi ya uzingayo kwa upesi, toka na mizigo yako uliyoleta, ondoka kwa jina la Yesu. Toka na magonjwa, mapepo achia, mapepo achia, mapepo achia, mapepo achia. Ay, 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 ay. Fire, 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 fire. Operation, operation, operation. Aya, magonjwa, takataka zote, kila pando ambalo aya ya toka, toka mapepo, ndio, ndio, fire operation. Ngoa pepo huyo, ngoa pepo huyo. Aya, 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 aya. Bwana yuko kazini. Ngoa pepo huyo. Ya ya raba saka raba kashakataka. Rikanda raba saka pa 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 pa. Rikondo robo bo bo bo. Bwana atakutendea jambo. Kama uko tayari, Bwana atakutendea jambo. Hutatoka kama ulivyoingia. Hutatoka kama ulivyoingia. Bwana atende jambo. Bwana akutakase. Bwana akutakase. Bwana akuponye. Bwana akuweke huru. Bwana akusaidie. Akufanye upya. Madoadoa yaondoke. Madoadoa yaondoke. Hasira na chuki, roho za kutokusamehe, roho za kiburi, roho za ugomvi, maroho ya ukoo, maroho ya umasikini, maroho mabaya, toka, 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 toka. Ya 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 ya, toka rararabasaka maina raba ba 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 shanda raba ba ba ba. Toka, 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 toka. Bwana mhudumie mama huyo, wahudumie baba, wahudumie kwa viwango, wahudumie baba, wahudumie Yesu, wahudumie baba, wahudumie Yesu, wahudumie baba, wahudumie Yesu, wahudumie baba, wahudumie Yesu. Roho Bwana, Roho Bwana, Roho Bwana, Roho Bwana, Roho Bwana, Roho Bwana, shuka Baba, hudumia kanisa lako. Kila ugonjwa utoroke, kila roho ya kuzimu itoroke, kila pando ambalo sio la Mungu liondoke. Yes. Mapepo yanaondokayo, mapepo yanaondokayo, mapepo yanaondokayo, mapepo yanaondokayo, mapepo yanaondokayo. Bwana yuko kazini, Bwana yuko kazini. Yes Lord, yes Lord, yeah. Ya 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 ya, toka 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 toka. Fungue mama huyu, fungue mama huyu baba, fungue mama huyu. Fanya jambo jipya kwake, fanya operation Bwana kwa jina la Yesu, in the name of Jesus. Ya ya raika sakara maisoporobobosha raikanda rabababa shanda rababa saka kainaria saka yaraba maisoporiobobobo ikemenisia. Thank you Jesus, thank you Jesus. Toeni pepo hizo. Ayaraba saka. Thank you, Lord. You are so good, Lord. You are so kind, Lord. You are so loving, Lord.
Rikama sapa yaramana. Bayararara saka yakakakaka. Ribobobobobo saka. Yeah! Bwana akiwepo panakuwa na uhuru. Bwana akuweke huru. Bwana akuweke huru, mbali na dhambi, mbali na magonjwa, mbali na vifungo vya shetani, viondoke kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Thank you Jesus. Hallelujah.